Kwa hakika sisi kama jamii ya Wajaluo na Kenya mzima as a whole na Afrika, kwa sababu Raila hakukuwa tu kiongozi ya Wajaluo tu, hakukuwa kiongozi ya Wakenya tu, na alikuwa kiongozi Afrika mzima kwa kila mtu. That's why hata saa hii ukiangalia unapata kila mtu wana huzuni. Moso mimi nimetoka kwake pale Karen tangu nipate habari, na kulingana na kimila yetu, shujaa kama huyo akikufa, hata wanajeshi akikufa, si huwa wanapiga risasi juu? That's why tunabeba matawi, tunapiga nduru na tunaweza kuongea lugha yoyote ile ambayo tunaelewa. Yes.
Tuelezee kwa maoni yako, hebu umeweza kuvalia sare za chama cha ODM ambacho Raila alikuwa kiongozi. Hebu tuelezee tu nini kama wakazi wa Kibra hivi sasa munapanga nini ama munamwombolezaje aliyekuwa kiongozi wenu?
Kwa majina naitwa Sarafina Wairimu. Mimi ni mkaaji wa hapa Sarang'ombe, bedroom ya baba. Venye tumesikia saa hii, nilikuwa napika chai nikaacha hata sukari ndio hii. Na nalia, ha? Nalia sana baba, kama ni hivyo ametuacha, haki kusema tu kweli. Tunataka hata pia haki ya baba itendeke. Juu sisi saa hii ndio hiyo ndio hii bedroom. Nani atalala hapa?
Sawa sawa, hebu tueleze tu kwa maoni yako, baba ama mnamuita Raila Amolo Odinga mwenda zake alikuwa anafanya mikutano hapa ya kisiasa katika eneo la Kibra, eneo la Kamkunji.
Nani?
Hebu tuelezee hii sifa ambayo Kamkunji imekuwa ikijulikana kuandaa mkutano mbalimbali, hasa zile ambazo zilikuwa zinaongozwa na marehemu Raila Amolo Odinga. Je, mikutano hayo ama hapa Kamkunji itasalia vipi?
Oh, kwanza kabisa naitwa Moses Owili Ndege. Mimi ni mkazi wa hapa Kibra. Mbali na hiyo, mimi ni kiongozi wa hapa Kamkunji. Kwa hivyo sisi kama jamii wa Jaluo, huu uwanja wa Kamkunji imekuwa kama pila ambayo imekuwa ikileta jamii ya Wajaluo, jamii ya Kibra na wale ambao wapenzi wa siasa huwa wanakuja wanajumuika hapa. Mimi ningependelea kwa hata kama mzee amelala, uwanja huu bado utaendelea kutetea ile haki ya binadamu, kutetea demokrasia ile mzee alianza. Yes. Manake msingi ya Kamkunji ni kutetea demokrasia na haki ya binadamu hapa Kenya na kuweka serikali on toes. That is the work of Kamkunji. We check on the government of the day as it was started by Raila Amolo Odinga. And that is the spirit that we are willing to take on as the leaders of Kamkunji to continue fighting and being the voice of the voiceless.
Na wengi wanauliza kwamba ni nini hasa Raila mwenda zake Raila Amolo Odinga aliweza kufanyia wakazi wa Kibra, and hasa ule wakati alikuwa mbunge. Wengi wanauliza labda wewe kama mkazi, wewe kama kiongozi wa eneo la Kibra, hebu tueleze tu ile wanaita legacy ya Raila mwenda zake Raila Amolo Odinga hapa Kibra, aliweza kufanyia wakazi nini?
Kile ambacho tunaweza kumbuka Raila nayo, kuna wakati aliweza kurudisha bei ya nyumba hapa. Hapo awali landlord angeamuka na ile ambayo amefikiria na ingekuwa bei ya rent. Kuna mzee alikuja akaweka hiyo rent, kuna rate haiwezi fika. Walikuja na mzee Moi, nakumbuka, walikuja akarudisha bei ya nyumba. Kama ulikuwa unalipa nyumba 1000, ulikuwa ulipe 500. Kama ni 2000 ulikuwa unalipa 1000. Kwa hivyo hivyo ndio baadhi ya vitu tunaweza kumbuka Raila nayo. Mbali Raila amefanya mengi. We can't write the book of Raila hadi tumalize. Yeah, because Raila, as we are speaking now, tuangalia tumehuzunika sana. We are heartbroken. Everything imestall in Kibra and until let the president, hata sasa tunashangaa mpaka saa hii inaelekea saa 7 bendera bado haijateremshwa nusu mlingoti. Kwa nini? Kwa nini mpaka
Basi ni maoni tu ya wakazi wa Kibra hapa katika eneo la Kamkunji, na kama nilivyokueleza Lulu Hassan ni kwamba wakazi wa Kibra wamekuwa hapa Wakiomboleza punde tu runinga ya Citizen ilipovunja habari kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga amefariki nchini India. Basi wanazidi tu kumiminika hapa katika uwanja wa mkutano wa Kamkunji, na bila shaka Lulu Hassan na watazamaji wote ambao wanatufuata moja kwa moja ni kwamba tutaendelea.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo eneo hilo la Kibra. Pia ni vyema kumjuza mtazamaji ni kwamba wakati wowote kuanzia sasa Rais William Ruto ataweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na kifo chake mwenda zake Raila Amolo Odinga. Lakini upande mwingine, mtazamaji, kama unavyoona, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, aliyekuwa rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutuma risala yake ya rambirambi akisema kwamba my heart is heavy and my spirit is burdened with a grief that is both profound and deeply personal. The news of Raila's passing has left a silence that echoes across our nation, a silence where once there was a voice of thunder and conviction. To me, Raila was more than a political colleague. He was a defining part of my own journey in public service and in life. Raila and I were navigators on opposing currents, charting different causes for the nation we both loved. At some point along that journey, we became political opponents, and often the weight of that competition felt immense. Sijui Rashid, mnaonaje kuhusiana na hili? Aha, bado inaendelea, anasema Baba, as we fondly refer to him, was a man who made you sharpen your own ideas, compelling you to defend your positions with rigor and passion. However, in the recent years, a different bond was forged, one of respect, of shared patriotism, and a common desire to see a united Kenya. That journey from fierce political opponents to partners in the pursuit of handshake unity taught me the true measure of the man. I saw firsthand his unwavering passion for this country, his deep-seated belief in justice, and his incredible capacity to think beyond personal ambition for the sake of the national peace. He was a formidable opponent, but he was an even more invaluable ally in the cause of a reconciliation. I have lost a friend and a brother. I'll miss our conversations, sometimes challenging, always insightful, and the fire of belief that never left his eyes. Ndio ujumbe kutoka kwa aliyekuwa rais ama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivi sasa mtazamaji, picha ambazo unazoziona moja kwa moja ni katika eneo lake nyumbani kwake Bondo, ambapo wakazi wameweza kukusanyika eneo hile kuomboleza Rashid. Kama mnavyoona ni mamia ama tunaweza kusema kwamba ni maelfu wanazidi kutiririka katika eneo lake hilo la Bondo kumradhi, ambapo naarifiwa kwamba ndio nyumbani kwake Rashid.
Naam, bila shaka nafikiri ni picha ambazo zinaonyesha hisia zilivyo katika maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia hizi ni baadhi ya ngome ambazo kama alivyozungumza mapema Linus Kekai kwamba aliweza kuungwa mkono wakati bado mdogo katika safari yake ya kisiasa, na ni watu ambao wamesimama naye, wamemwamini na amewaamini, na kama unavyoangalia wengi wanasema baada ya yeye kuafikia na baadhi ya serikali zilizopita, matunda yalipatikana katika maeneo kadhaa, maendeleo yakaja. Lakini kuna kitu umekisoma katika rambirambi ya aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Labda pengine kabla nikupe nafasi Lulu uendelee katika maeneo mengine, nataka nitoe nafasi tukichambue. Wakati wa nyuma Raila alikuwa anasema kwamba mimi ninapokuja kuungana na marais siwaamulii kitu gani cha kufanya, mimi nakuja tu ili kuhakikisha kwamba tuweze kumpa support aweze kusonga mbele, lakini marais wana jukumu la kuendeleza nchi zao. Na ukiangalia pale Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais amesema ni mtu ambaye anaamini kwanza mawazo yako, anaamini mtazamo wako wa maishani, naye anakupa tu nafasi ya kuamini maamuzi yako. Nafikiri kwamba kile ambacho watu wengi kwako wanasubiri kisemwe kimesemwa, lakini sio wakati sahihi.
Ni kweli, na mengi yatasemwa wakati wa kifo. Ndio unaona sijui kati ukweli na unafiki zikitangamana kwa njia za kushangaza, kwa sababu naona kwenye social media sasa hivi hata wale waliokuwa na mazito zaidi ya kusema katika njia ya kumkosoa sasa wanasema mambo mazuri kweli kweli. Lakini kulingana na yale tunayokumbuka katika uhusiano wa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, itakumbukwa kwamba si uhusiano ulioanza hivi majuzi, na ninakumbuka wakati mmoja akitetea Ile handshake, Rais Kenyatta akizungumza pale Holy Family Basilica katika ibada ya kumkumbuka babake marehemu Jomo Kenyatta, alisema tu hatuelewi. It has a deeper meaning, sisi hatuelewi. Na ni kweli, kwa sababu pia kama familia za Kenyatta na Odinga ni familia ambazo zilianza safari zao za mapema katika alfajiri ya uhuru wa nchi hii mwaka wa 1963, ambapo Jaramogi Oginga Odinga babake Raila Odinga alikataa kabisa kuchukua mamlaka kama waziri mkuu wa kwanza wa nchi hii. Akasema kwamba ni Uhuru na Kenyatta, Uhuru na Kenyatta na zije pamoja. Na hivyo ndivyo historia ilivyoandikwa, na ikawa kwamba Jaramogi Oginga Odinga hakuweza kuwa prime minister wa kwanza kama wakoloni walivyotaka mwaka wa 63. Alafu safari hiyo, kumbuka pia kuna ujana wao, ujana wa Raila Odinga na ujana wa Uhuru Kenyatta ambaye ni mdogo wake. Wamekuwa kwa safari ndefu. Na hivyo ndio nafikiri wakati alipokuwa akisema kwamba hamuelewi, pia nafikiri alikuwa amechanganya safari ya pamoja ya familia hizi mbili, na pia wao wenyewe kama vijana waanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga wako na uhusiano ambao wao peke yao ndio walikuwa wanauelewa.
Wanauelewa zaidi.
Lakini kimulikwa pia mwaka wa 2918 sasa alipofanya handshake na Raila Odinga, unakumbuka pia kulikuwa na msukosuko fulani katika serikali hii. Kulikuwa na msukosuko katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakuwa na uhusiano mzuri na makamu wake ambaye ni sasa ni Rais William Ruto. Na kwa hivyo kwa sababu ya siasa za nchi hii kuna factors nyingi including mambo ya bunge pale. Usipokuwa na wabunge wengi wa kukuunga mkono unaweza pata shida kupitisha miswada ya serikali na mambo kama hayo. Na hivyo ikawa kwamba ameenda kwenye handshake kwa sababu hasa ya ile mazingira ya serikali ambapo yeye na makamu wake hawasikizani. Na makamu wake William Ruto, ieleweke kwamba alipata nafasi nzuri sana na nafasi kubwa ya kushawishi siasa za Jubilee mwaka wa 2013, na pia okay, ilikuwa URP na TNA, alafu baadaye Jubilee mwaka wa 2017. Kwa hivyo na unajua alijihusisha sana kwenye kampeni, kwa hivyo alikuwa na ushawishi pale kwenye bunge, na hivyo kwake yeye Uhuru Kenyatta kama rais kuwa na wakati rahisi, ilibidi atafute idadi za kibunge na idadi za kisiasa na mizinga ya kisiasa kama mzinga wa Raila ili kumanage hasa masuala ya deputy wake.
Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaweza kuchambua mengi, na pia kuna baadhi ya picha nyingi tu ambazo tutakuwa tunakuonesha za viongozi mbalimbali, mawaziri wakiwa wamefika katika makazi yake marehemu Raila Amolo Odinga pale Karen. Nimeweza kuona mawaziri kina Ali Hassan Joho, nimeweza kuona pia vile vile kiongozi, na nimeweza kuona kiongozi pale kina Edwin Sifuna miongoni mwa wengine, kiongozi wa wengi pia katika bunge Kimani Ichung'wah pamoja na wachache ambao ni Junet Mohamed miongoni mwa wengi. Kwa hiyo baadaye tutakuwa tunakupa picha ya kuonyesha jinsi gani wana viongozi wengi wamemiminika katika makazi ya marehemu Raila Amolo Odinga pale Karen, wakati mwili wake bado kule India. Tutaelezwa mengi, labda pengine utakuwa unasafirishwa lini, utapokewa vipi. Kumbuka kama tunavyokuwa tunaendelea na kipindi, rais pia bila shaka atatengeza jopo la kiusalama ambalo litakuwa linakaa chini kutathmini labda pengine mipangilio, na imani kwamba atakapozungumza na taifa atatueleza mwelekeo jinsi gani kiongozi atapewa heshima ya kipekee kama alivyozungumza Paulinus Kaikai, anastahili kuweza kupewa heshima ya kipekee katika safari yake ya mwisho kwa mchango ambaye ameweza kuufanya hapa nchini Kenya. Na Lulu Hassan, najua kwamba kuna wengi wataka kutoa maoni na wanahabari wetu wa sehemu tofauti tofauti, tupate kupata maoni kutoka sehemu, alafu baadaye tuje tujiulize swali, ilikuwaje Raila Amolo Odinga alikuwa na uwezo wa kuwa na ukaribu na viongozi wote wa kitaifa licha ya kwamba alishindana nao katika kinyang'anyiro cha kutafuta kiti kile kile cha urais?
Naam, Rashid, ndio lile swala ambalo tulikuwa tukilijadili hapo awali ni kwamba mwenda zake alihakikisha kwamba taifa linakuja pamoja. Hizi ni picha ambayo kwa miaka ya nyuma zingekuwa ni nadra sana kuziona. Ni kaunti ya Uasin Gishu katikati mwa mji wa Eldoret. Hata wao pia wanamuomboleza aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga. Kama unavyoona mtazamaji, picha hizo zinakujia moja kwa moja, na ikumbukwe kwamba wakati huu hakuna masala ya kabila. Kila mmoja tumeweka utaifa mbele. Ni kwamba alikuwa ni mtu wetu, alikuwa ni mtu mpenda watu na alileta Wakenya wote pamoja kabla ya kuweza kufariki kwake.
Naam.
Naam, kidogo angavu inatupiga chenga, lakini katika jumbe katika mtandao wa Twitter, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika pia wameweza kutuma jumbe. Ikumbuke kwamba Irungu Kang'ata pole, yeye pia ameweza kutuma jumbe kupitia mtandao wa X. Anasema, may Raila Odinga's soul rest in peace. My heartfelt condolences to his family, friends and supporters. May his legacy continue to inspire and guide the nation. Ni kutoka kwake gavana. African Union wanasema kwamba the chairperson of the African Union Commission AUC, Mahmoud Ali Youssouf, has learned with profound sadness of the passing of His Excellency Raila Amolo Odinga, former Prime Minister of the Republic of Kenya and a distinguished statesman of the African continent. On behalf of the African Union, its organs and institutions, the chairperson extends his deepest condolences to the Odinga family, the government and the people of Kenya, and to the entire African family mourning this immense loss. Ikumbukwe kwamba Rashid pia aliweza kuwania kiti hiki cha Umoja wa Afrika. Naam, katibu mkuu wa IGAD pia naye anasema hivi, mtazamaji, ni Workneh Gebeyehu. Anasema, today Africa mourns the loss of one of its most iconic sons, His Excellency Raila Amolo Odinga, an unwavering Pan-Africanist. He dedicated his life to the pursuit of democracy, justice and unity. His lifelong struggle for freedom and equality inspired generations across Kenya and beyond, reminding us that leadership is not about power but about service and sacrifice. IGAD stands with the people and government of Kenya in this moment of profound sorrow. His legacy will forever echo in the democratic foundations he helped build and in the enduring hope he instilled across our continent. May his soul rest in eternal peace, and may his example continue to guide us towards a freer and more united Africa. Na jumbe nyingine hapa, risala za rambirambi kutoka kwa Hakainde Hichilema ambaye ni rais wa Zambia, anasema, saddened to hear of the passing of former Prime Minister Raila Odinga. We extend our deepest condolences to the people of Kenya, the Odinga family, President William Ruto and all those touched by this towering advocate for democracy. His legacy will endure. May he rest in eternal peace. HH ni Hakainde Hichilema. Na mtazamaji, kwa hivi sasa ni jumbe kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini naarifiwa pia kutoka Kilifi wana mengi ya kusema kuhusiana na kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Mimi kwa majina naitwa Kenzo Ondieki, mkaaji wa Malindi. Acha nichukue nafasi hii kupatia familia ya Odinga pole kwa kumpoteza Raila Odinga. Raila Odinga amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Wakenya wale wanayotambua umuhimu wake kama mimi. Kusema ule ukweli, kama si Raila Odinga hatungefika mahali tulipo sisi. Sasa hii ukiangalia mambo ya devolution, kama si Raila Odinga hatungeyapata. Kulingana na msukumo wake wakati akiwa prime minister, alisukuma mpaka tukawa na katiba mpya ikatupatia mambo ya county government ambayo saa hii kidogo tunajivunia. Mimi ningesema pole. Mimi ni mfuasi wake sana, na hata kukaa kwangu ODM nimekaa muda mrefu because of Raila Odinga. Mimi kwangu naona ni masikitiko. Kusema ule ukweli, tumekuwa na huzuni mkubwa sisi kama wafuasi wake. Tutaambia familia pole, tena kusema Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Aya, kwa majina naitwa Abdalla Mwangi. Kwanza ningependa kuwapa wanafamilia pole na Wakenya kwa jumla pole. Hakika tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi shupavu, ni kiongozi ambayo kwamba tutamkumbuka kwa yale ambayo kwamba ameyatendea kwa nchi yetu ya Kenya. Zaidi ningependa tu kusisitiza upande wa kisiasa kwamba kuna watu wengi sana walikuwa wamebebwa na huyu mzee, na nafikiria kwa sasa hivi ni kwamba Wanahitajika kusimama kwa miguu yao wenyewe, na sisi wa Kenya kama Wakenya chukue makini sana kujaribu kuangalia ni nani ambaye tutamweka kama kiongozi wa upinzani, kwa sababu kuna mambo mengi bado yanahitaji kupiganiwa, kuna mambo mengi ambayo kwamba yanahitaji kuwekwa sawa. Kwa hivyo tumepoteza kwa upande mmoja, tumepoteza na kuna pengo kubwa sana ambalo kwamba hatuelewi hatma ya upinzani ndani ya nchi hii ni gani, na kulingana na hali halisi vile ilivyo, ni hatari zaidi kwetu sisi ikiwa tutakuwa na upinzani ambao utakuwa hauna nguvu.
Mi naitwa Charles Omondi Oliech, kazi wa Malindi. Ni si siku njema kwetu, manake mzee ametuacha, lakini mzee ile mambo alianza tutakuwa nayo milele na milele. Tunakumbuka amepigania devolution, na hii devolution ndio powerhouse, manake tukiangalia nchi kama China kuna cities karibu 100 na kwa hivyo hii devolution vile fikiria zake kama hizi 47 counties zitakuwa cities in Kenya, hiyo itakuwa economic powerhouse mzuri sana. Tena vile vile tumefurahi manake mzee alipigania system ya governance. Alikuwa anajaribu kusema system ya governance inafaa ikuwe transparent, inafaa ikuwe na uwazi fulani, yani kidemokrasia, kila kitu ikuwe wazi yenye citizen can be able to question chochote, process yoyote. Tena manake tena tumefurahi manake mzee alijaribu ku involve all political players. Mzee hakukuwa ni mtu ana chuki ama kitu, amefanya na rais wote Kenya. Hakuna rais atasema ati oh, mzee alibagua ama alifanya vipi. Alifanya wote, kama walikuwa walishaenda mashindano ya kisiasa, mzee alikuwa anasema tushikane mkono, tusaidiane, tuendeleze nchi. Tena ya mwisho nafurahia manake mzee kabla haja afa aliambia the stronghold zake that mimi nimewacha mahali nilikuwa nataka.
Alikujanga hapa Narok, Olekina wakakuja na Mzee Sunguli bunge kuambia Wamasai nyinyi tuwe kitu kimoja. Alikuja kutusaidia upande wa Mau, kasaidia sisi tukapata hiyo msituni, na tunashukuru sana yeye.
Raila amekuwa kiongozi mwema sana Kenya. Tukiangalia kwamba kwa upande wa serikali amekuwa akikosoa serikali kwa njia inaweza kuirafikiana ambayo inafanya serikali iweze kufanya mambo ambayo wananchi wanataka.
Kwa nafasi ya Raila kwa hii kiongo nini mambo ya upinzani, naona Simba Arati ako sawa. Ako sawa kwa kuendelea na hiyo kiti hapo mahali nani Raila alikuwa.
Kifo inakuanga, Mola tu ndiye anajua. Tuwe na nguvu, alafu tutapata kiongozi mwingine tena.
Jambo la kwanza nasema pole kwa familia ya Raila Amolo Odinga, Wakenya kwa jumla, kwa kupoteza mwanasiasa shupavu, mtu ambaye amekuwa akijinyima raha zake ili apate kupigania wananchi. Ni mtu ambaye katika maisha yake ameishi akipigania watu ili watu wapate kupata haki yao na watu wasipate kunyanyazwa. Vile vile pia maendeleo na kuwezesha watu ipate kupatikana. Kwa hivyo ni mtu ambaye maishani mwake mote ameishi akipigania haki ya watu. Kifo chake imekuwa pigo kwa nchi, sababu katika ile mchango ambao amekuwa akichangia katika ujenzi wa taifa, vile ameondoka itakuwa ni vigumu wengine kuja, sababu yeye pia katika hiyo kiwango chake alipata kuchangia nchi kwa hiyo kiwango.
Hii kifo ya Raila kwangu mimi kwanza imenigusa sana, sababu Raila kusema ukweli amesaidia Wakenya sana, na kile mimi nitaomba Wakenya wenzangu tuwe watulivu, tusilete vurugu yote. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hana makosa, ameamua kumchukua mja wake, na tumwombee baba safari njema. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema penye wema. Ni njia moja yetu sote, so tumwombee baba.
Kweli ni habari za kutuvunja moyo kusikia kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ametuacha. Kwanza kabisa ameacha pengo katika Kenya kwa masuala ya siasa, kwa sababu kwa sasa kuna mambo mengi ambayo maybe sisi kama Wakenya tunafurahia katika serikali, kwa sababu tukiona nchi jirani Tanzania, Uganda hazina uhuru, lakini sisi Raila alituletea uhuru, alituletea katiba mzuri na mambo mengi ambayo ametengeneza.
Kweli vile mzee alifanyia Kenya, kwa sababu kama si Raila mambo mengi Kenya ilikuwa imekwama, na alikuwa anasukuma mpaka mapresidenti wale wengine wanatii na wanamsikiza. Kwa hivyo tunasema pole kwa familia, pia kwa Kenya.
Sisi kama Wakenya hasa na Wajaluo tumepoteza mtu jasiri ambaye kwa sisi kwetu inaonekana ni kwamba tumepoteza mtu ambaye hatutawahi pata mtu kama yeye tena. Raila ni mtu ambaye amejulikana sana kwa mambo ya demokrasi na amejulikana kwamba kwa mtu ambaye anasimama imara kwa ile kitu ambaye ni haki na ile kitu ambayo ni mzuri, na kama ni mbaya pia anasema ni mbaya.
It's a very, very sad day that we have lost one of the greatest people in our politics and one of our leaders. Raila shaped the nation. Raila ensured that we were liberated. Raila ensured that we received the democracy we deserve. And Raila even advocated for the fourth liberation, which was economic liberation. And I want to ask all leaders, let us continue with the spirit of Raila, the vision of Raila, to ensure that the democracy of this nation is achieved, to ensure that the fourth liberation of economic liberation is achieved. Let us ensure that we have the vision of Raila, whereby he wanted the nation to be united.
Niko na huzuni sana, niko na huzuni vile nimepokea ujumbe, sijui nianze na wapi, sijui nimalize na wapi. Sisi ni watu wa ODM, sijui nianze na wapi. Niko na huzuni. Eh, baba
Majina naitwa Jenkins Onyango Jala.
tama nyaka uso baba tama uso
I'm very grieved with this death of Raila Amolo Odinga, as he was a very devoted leader. We as Luo community, we are very grieved with this death.
Pinyurwenya baba pinyurwenya.
Until now, we call it Dark Wednesday because everything has been stopped in the town. Everyone is mourning for Raila.
Tuko na huzuni sana juu ya kifo ya Raila, lakini bado hatuwezi sema chochote.
Na mtazamaji, ni baadhi ya picha Karen, na hivi sasa nataka tuweze kusikiza viongozi wakizungumza kutoka sehemu mbalimbali. Tusikize wanachokizungumza kwa sasa. Na mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa nakupa nafasi tusikie kauli ya viongozi. Naona Gavana Gladys Wanga akiwa pale mbele na baadhi ya viongozi na baadhi ya mawaziri wataweza kuzungumza, na pia vile vile tutaangalia kama pia tutapata kauli ya mjane katika maeneo yale ambapo viongozi wengi wamekusanyika kwa pamoja kupeleka heshima zao za mwisho. Tumsikie sasa hivi kama sauti ipo, tumsikie anachokizungumza Gladys Wanga.
Na mtazamaji, tutarudi kwake Gladys Wanga baada ya muda usio mrefu, lakini kwa hivi sasa moja kwa moja tunaungana naye mwanahabari mwenza Sam Gituku akiwa eneo la Bondo atujuze mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea siku hii ya leo na wakazi eneo hilo wameweza kupokea vipi suala hilo. Kwako Sam Gituku.
Naam, asante Lulu na Rashid. Ni siku ambayo imekuwa na changamoto chungu nzima hapa katika kaunti ya Siaya. Tumeweza kufika muda mfupi uliopita, tumefika katika eneo la Opoda Farm ambapo ni mahali ambapo Raila Odinga ni boma lake, ambapo ameweza kufanya mipango mingi sana wakati akiwa hai. Tumefika hapa, tumeweza kuwapata wakazi wanaendelea na kueleza maombolezo yao, wamejawa na biwi la simanzi. Tumewaona wakiweza kutoa hisia zao, wakiweza kutoa sauti za kilio kama watu ambao wanaweza kuomboleza kuhusiana na swala hili ambalo limeweza kujitokeza hii leo asubuhi. Vile vile tumeweza kushuhudia hali ambayo hata katika barabara kutoka eneo la Kisumu hadi kufika eneo hili la Siaya, unawaona watu wakazi hapa wakiweza kupita barabara zilizoko huku. Tumeweza kuwaona watu ambao wanatumia magari, lazima waweze kutumia matawi kama ishara ya kuwa pamoja na familia hii ya Raila Odinga ambayo sasa imempoteza akiwepo huko India. Na vile vile tunaweza kuwapata wakiweza kueleza tu huzuni, vile vile kuangazia ni yepi basi ataweza kufanyika katika siku zijazo, ikizingatiwa kwamba ni tukio ambalo halikutarajiwa, ikikumbukwa kwamba kumekuwa tu na tetesi kwamba hahisi vizuri, alikuwa ameelekea katika taifa la India kupata matibabu, lakini hili ni tukio ambalo hawakuwahi kutarajia lingeweza kutokea wakati huu. Na kwa hivyo sasa tuko katika eneo hili, tuendelea kushuhudia yanayojiri katika eneo hili la Opoda Farm. Lulu.
Naam, shukran sana Sam Gituku kutoka Opoda Farm, mtazamaji eneo bunge hilo. Aha, na mtazamaji, picha hizo zinakujia moja kwa moja kutoka eneo la Karen ambapo hapo awali tuliweza kumuona Gavana Gladys Wanga akijaribu kuhutubia wakazi ambao waliweza kufika katika eneo hilo kuweza kuomboleza kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga. Na kama mnavyoona kadri siku inavyoendelea, Rashid, ndivyo watu wanavyozidi katika eneo hilo la Karen. Na mbali na Gladys Wanga kuna viongozi mbalimbali ambao pia tumeweza kuona kwamba wameweza kufika katika eneo hilo ambapo ni nyumbani kwake mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Na bila shaka Lulu, najua kuna methali moja ambayo ilikuwa inatumika wakati wa nyuma, ile inasema kwamba mti mkubwa ukigwa wana ndege uyumbayumba. Labda pengine ni methali ya shule ambayo kwa watu hawaijui maana, lakini kwa kweli ule mti mkubwa umeanguka na wale ndege walikuwa kwenye matawi hivi sasa wanayumbayumba, wajui watatulia wapi, na inamaanisha mambo mengi sana kinchi, kichama, kisiasa, kidemokrasia hapa nchini Kenya. Kwa kweli hili ni pigo kama ulivyozungumza Linus Kaikai. Lakini kitu watu wanataka kuzungumza zaidi ni kwamba je, watu wa Kenya hawataki kwamba hii ndio mwanzo wa kwenda ile njia ambayo yeye mwenyewe alikataa baada ya kwamba kuona wananchi wanaelekea njia kama ya maana kila mara alilazimika aende chini kwa sababu ya taifa. Lakini kuna wengi wanaona kwamba je, tuko katika mahali penye njia panda sana. Huu ni mtihani mkubwa kwa taifa sote kwa ujumla, tufaulu ama tufeli mtihani huu. Maoni yako ni yapi?
Na ameonyesha kwa njia ya mitihani amepitia kwamba ni mtu ambaye wewe mwenyewe umemwelezea hapo kwamba ni mtu anaweza kujizuia. Unajua, siasa ni kuhusu madaraka, power. Ukiingia kwenye siasa, nia yako ama hatima ya safari ni madaraka, kupata madaraka. Na kwa wengi wanasiasa unaweza tumia njia nyingi, hasa njia fupi zaidi kufikia madaraka. Na kama mfano tu wa kuweza kujizuia kwa Raila Odinga ni katika kila uchaguzi ambao umekuwa na maswali mengi, yeye alienda kotini akawakilisha kesi yake, licha ya yale yote ambayo yanaweza kupitiwa katika kama njia ya maswali. Unajua, hatujapata bahati kama nchi kutest mtu mwingine kwa njia hiyo. Nafikiri test moja kubwa ama mtihani mmoja ulifanyika ni ule wa 2007 ambako rais mwenye alikuwa madarakani alionekana kushindwa katika uchaguzi. Na hivyo ilikuwa mtihani kwamba utakubali ama usikubali. Na historia inaonyesha jinsi Mwai Kibaki na timu yake walivyofanya, waliendelea kuketi kwenye madaraka licha yalivyoonyeshwa matokeo. Kwa hivyo nchi hii Haijaweza kufanya mtihani wa transition ya kichaguzi. Na hiyo ndio ilionyesha mitihani mingi ambayo Raila amepitia bila kudhalilisha nchi. Kwa sababu katika sehemu zingine unapata mtu mwenye amepata ushawishi mwingi hivyo, ama anaelekea kwamba ni kama ameshinda uchaguzi huo, wengi huenda wanasema hapana, sasa tugawe. Na unakumbuka mwaka wa 13 nafikiri ama 17, wakati NASA ilikuweko kwenye uchaguzi, na kati ya wale waliokuwa wanasema sasa imetosha ni washauri wa Raila kama David Ndii ambaye sasa ni mshauri wa Rais Ruto, alisema reka tumano, sasa tuachane. Lakini Raila hakuwahi kufikisha hiyo point kwamba sijapata, kwa hivyo heri kila mtu apoteze.
Na nitakukatiza kidogo. Na ni nini unadhani kilichangia hivyo? Kwa sababu tukizungumza, tukichukua mfano wako, amepitia siasa za maneno, siasa za watu kutukanana, siasa za kujipata amepigwa vitoa machozi, amepata, lakini ikija katika masala ya kutafuta mwafaka anakuwa mwepesi sana wa kusahau yale. Kuna wengi wangesema kwamba angedinda kama mwanasiasa akasema hapana, hii vita salia hivi. Ni nini ambayo unadhani kwamba imekuwa inamfanya ama imekuwa ikimfanya anasahau yale yote kwa haraka na kusema sawa, tusonge mbele?
Nafikiri ni kuelewa uhalisi wa siasa. Siasa ni nini? Demokrasia ni nini? Siasa ni mashindano ya mafikira tofauti, na fikira ile ambayo itashinda ndio itakidhi. Sasa yeye alielewa hiyo kabisa kwamba kama sijashinda the argument, basi hiyo argument nyingine imeshinda, ama anatafuta njia nyingine. Na hii ni maturity ya kisiasa, na anaweza kusema kwamba si wanasiasa wengi wako na hiyo ukomavu wa huo.
Komavu wa kisiasa.
Kwanza kabisa kuwaita wanasiasa wengine ni majambazi tu ambao wanatafuta nafasi katika uongozi, hawana ideology ambayo ina inform pengine kama mtu kama Raila. Hebu angalia ni nini amepigania katika nchi hii. Raila amepigania vitu ambavyo huwezi vishika kwa mikono, sijui uweke kwa mfuko ama uweke kwenye benki. Kama democracy, democracy ni nini? Uhuru ni nini? Huwezi kuibank, huwezi kuiweka mahali
Kasema alifanya kwa ajili yake yeye mwenyewe.
kwa ajili yake mwenyewe. Unapata watu wengine wanapigania mashamba, oh, boundary ya community yetu ni hii hapa, oh, tunataka district huku. Yeye ameona picha kubwa tangu mapema zaidi katika maisha yake, kwa sababu unakumbuka alifungwa katika miaka za 80 kwa sababu ya mambo ya kupigania multipartyism. Nchi ilikuwa imeanza kama nchi ambayo inatawaliwa na chama kimoja peke yake. Yeye akajoin, aliungana na wale
Walikuwa
wasomi, ilikuwa hasa wasomi wakiwemo kina Mukaru Ng'ang'a, kina Ngugi wa Thiong'o. Ilianza kwenye universities hizo cheche kwamba hey, mnafanya nini hii, ambapo pia ilisapotiwa ama iliungwa mkono na wanasiasa wachache, hasa wale wadogo, kama vile wakati huo kulikuwa na James Orengo, kulikuwa na Mwashengu Machofi kutoka huko Pwani, kulikuwa na mama aliyesifika sana aliyeitwa Chelagat Mutai kutoka Nandi. Kulikuwa pia na Koigi wa Wamwere ambaye baadaye alikuja akashikwa akafungwa na pia akakuwa huko nje. Hayo ndio waliopigania kwamba hapa hatuna nafasi kama Wakenya ya kuweza kujieleza kwa njia ya kidemokrasia. Tunahitaji siasa ya vyama vingi, vyama vingi ambavyo vitapigania uongozi kupitia chaguzi huru. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Kwa hivyo Raila aliandika historia yake katika upande wa kupigania
mfumo wa vyama vingi.
mfumo wa vyama vingi. Pili ni kupigania katiba mpya ama mazingira mapya ya kikatiba. Na alianza hii pia, unakumbuka wale ambao ni reformist ambao walikuwa wakipigania hayo, waliunganisha multipartyism pamoja na swala la kubadilisha katiba. Na yeye alipigania katiba hii ya sasa ambayo ni ya 2010. Kumbuka kulikuwa na ya kwanza iliyopendekezwa mwaka 2005 tulivyosema, lakini siasa za LDP na NAK zikaiadhiri, hatukuweza kupitisha hiyo mwaka huo. Ikaja saa mwaka wa 2010 kukawa na hii katiba mpya ambayo tuko nayo sasa. Katiba hii mpya ambayo pia Ni vitu ambavyo tunaweza ku-unpack ama kuziachanisha na kuangalia. Ukiona kwamba judiciary ama mahakama zetu ziko huru sasa compared na kuliko ilivyokuwa.
Kuliko ilivyokuwa.
Tuko na ofisi huru ya Director of Public Prosecution, mkuu wa mashtaka. Tuko na maofisi kadhaa huru ambazo zinafanya kazi kama vile Human Rights Commission pia ziko pale. IEBC inapaswa kuwa huru. Yote haya ni kwa sababu ya katiba, na haya yote ni mambo ambayo Raila amepigania. Nikija kwa mambo ya uchaguzi, ukiona kesi zote ambazo zimefikia kotini, unaona kwamba katika maamuzi ya kotini pia tumepata masuala ya kupendeza Wakenya. Kuna kesi moja ilipelekwa na Maina Kiai ambaye alikuwa ni mwanaharakati. Ndiyo hiyo kesi ikaamua kwamba polling station huko mahali unapiga kura ndio mwanzo na mwisho ikifika kwa mambo ya uchaguzi. So ile kura imepigwa kwenye polling station na ile imehesabiwa ndio ikuwe final. Unajua zamani including mwaka wa 2007 matokeo lazima yaletwe hadi Nairobi, sijui yafanyiwe ukarabati, wanaangalia alafu so wakati mwingi unapata kwamba matokeo yaliyokuwa kwenye kituo cha kupiga kura na yale ambayo yametangazwa KICC au Bomas tofauti kubwa. Vyote hivi ni vitu Raila amepigania, lakini lazima tuseme kwamba hakukamilisha.
Ndio nataka tuje hapo, maana tuzungumze, nataka tuelekee labda pengine Nyeri, afu tuje tukwambie, maana kuna kitu ambacho pia alikizungumza siku za tuseme kama siku za mwisho kabla umauti wake. Kwanza alikuwa anasema kimtazamo wake aone kwamba pesa za hazina ya maeneo bunge zinapaswa kuweza kubaki kwa viongozi, na akasema pia masuala ile ya basari zio katika hazina moja. Pili pia akasema kimtazamo wake walivyokuwa wanaifikiria katiba ni kwamba gavana awe anapigwa msasa na wawakilishi wadi, sio gavana apigwe msasa na maseneta. Nafikiri umeweza kufuatilia mjadala aliondoka. Mjadala pia rais kwa anautilia shime. Tukirudi kimtazamo wako tuambie, je, labda katika miongoni mwa vitu ambavyo watu watakuwa wanaenzi mchango katika katiba watayatekeleza haya ama hayatatekelezwa? Lakini kwanza Lulu Hassan, tukupe nafasi utupeleke sehemu nyinginezo. Tukirudi nitakuwa nampa nafasi Lina Sakai tuangalie aliwapigania Raila Odinga kuanzia akiwa na nguvu zake mpaka juzi kabla kwenda kupata umauti wake.
Naam, kwa hivi sasa Rashid, moja kwa moja tunaenda hadi kaunti 19, kaunti ya Nyeri, ambapo tupate kujua mengi kuhusiana na wakazi wa huko kidogo. Msimamo wao ama mtazamo wao ni upi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwako?
Naam, asante sana kutoka Nairobi na hapa katika kaunti ya Nyeri. Kama taarifa zilivyo kote nchini, wakazi wameweza kupata habari kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameweza kuaga dunia, na ni pigo ama ni mshtuko kwao, kwa sababu wengi niliozungumza nao wanasema kwamba hawakuzitarajia habari hizi, na nitakuwa najumuika na kati ya wakazi. Nitaanza na huyu hapa ndugu, kwa majina unaitwa nani? Karibu kwenye runinga ya Citizen. Ulipokea hizi habari za kwamba Raila Odinga ameaga dunia na ni pigo linatoshanaje kwenu kama wakazi?
Kwa majina naitwa James Maina Mogo. Asubuhi ya leo binafsi nilipata habari ya kuaga kwa mzee Raila Amolo Odinga ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi. Tumewahi kufanya mambo mingi ya kupigania haki ya binadamu na kuleta mageuzi katika nchi yetu, hasa mwaka wa 2005 ambao tulikuwa na mambo ya referendum ya chungwa na ndizi, na nikawa chief agent wa chungwa hapa Nyeri, na tukawa tunashirikiana hata baada ya hapo, na mpaka tukafikia mambo ya kuleta mambo ya devolved government. Na leo hii ni huzuni kwangu kwa sababu huyu mzee amekuwa mwenye kuleta kutaka mageuzi, mwenye kila mwananchi wa Kenya afurahie nchi yake. Lakini sasa ameenda, ni kuomba tu Mungu amlaze mahali pema peponi.
Na asante Bwana Maina, wacha nizungumze huyu na Bwana Michael Ngunjiri, ni mzee ambaye tunamjua hapa. Tueleze habari ulizipokea saa ngapi na pengine ni pigo linatoshanaje? Karibia.
Kwa majina naitwa Michael Gojili, mimi ni mkaazi wa hapa Nyeri.
Nilishika habari ya kuaga kwa kiongozi wangu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba. Tumekuwa tukishirikiana kwa siku nyingi, hata uchaguzi uliopita mimi nimesema tumepoteza na kiongozi ambaye alitetea haki za wanadamu, kwa sababu isipokuwa ni yeye, kama hii radio, kama hii TV ya Citizen hatungeongea, kwa sababu nikimkumbuka wakati wa enzi ya Nyayo, wakati huo kulikuwa na shirika moja la KBC, lakini baba alipata nafasi ya kupigania ukombozi wa pili, Kenya ikawa huru, tukawa na vyombo vingi vya habari. Kwa hivyo nchi ya Kenya tumempoteza kiongozi ambaye ametetea wanyonge siku nyingi, kwa sababu baba alikuwa anajulikana kama msema ukweli, na kama kuna viongozi ambao hakuwa wakitaka kuona wananchi wakivinywa ni baba tangu enzi ya Nyayo na mpaka wakati huu, kwa sababu baba ametetea wakazi kwa siku nyingi sana, amepigania na mambo ya umaskini, amepigania siku nyingi. Kwa hivyo tutamkosa, na jambo la maana ni kuambia Wakenya wavumilie wakati huu wa majonzi, na Mungu amweke mahali pema peponi hadi tutakapoonana naye tena.
Naam, asante sana Bwana Ngunjiri. Wacha tuzungumze na huyu kijana hapa. Kwa majina unaitwa nani? Miaka yako ni kidogo sana, lakini pengine unamkumbuka Raila Amolo Odinga kivipi?
Kwa majina naitwa Ngare Boniface, mi ni mwanarika. Maybe ningesema kuwa Raila Amolo Odinga tunamkumbuka kama youth, kama rika dogo, kama kiongozi aliyekuwa kielelezo kwa watu wengi. Raila alipokuwa hata kama ni opposition, yeye ndiye alikuwa amefanya opposition ikuwe strong sana. Tena amekuwa jambo moja ambalo kila mtu anakumbuka hapa kwa hii nchi ni kuwa Raila ndiye alileta hii multipartyism, yani kuwa na vyama vingi ambapo imesaidia hadi wakati kama huu. Raila pia tutamkumbuka kama mzalendo ama aliyepigania haki za Wakenya bila kuagamia ama kuangamiza kubagua kabila fulani.
Kubagua.
Yeah.
Na pengine tukimaliza, utamkosa kivipi? Kwa sababu nyinyi ni vijana ambao mnaonekana kwa sasa mkijaribu kufuata zile nyayo zake, na pengine tunaweza kusema ameweza kuondoka mapema sana. Pengine ule uongozi mtafuata hizo nyayo?
Kuna mambo kadhaa tunaweza fuata ya Raila, mambo kama ya pigania haki ya wanyonge. Hilo ni jambo kila mwanarika ama kiongozi yote anafaa kuangalia, maana Raila hakuwa anabagua rika, hakuwa anabagua kabila, alikuwa na msimamo wake na msimamo ulikuwa wa haki kwa wote.
Naam, asante sana Bwana Boniface. Na hizo tu ni kati ya semi za wakazi wa kaunti hii ya Nyeri ambao wameweza kupokea taarifa ambayo ni ya kuaga kwake aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Nirejeshe upande wa studio.
Marĩtwa njĩtagwo Michael Ngũnjiri.
Tunaendelea kupata baadhi ya rambirambi ambazo zinatumwa katika mitandao ya kijamii, lakini kwanza kabisa takakuwa ni vizuri kabisa tuweze kuangalia mwenyekiti ambaye nafikiri ameweza kuzungumza si mara moja si mara mbili, ukuruba wake, uswaiba wake, ushirikiano wake walitoka wapi yeye na marehemu Raila Amolo Odinga, na akasema, anasema kwamba maneno kwa kweli hawezi kueleza jinsi gani anavyohisi katika siku hii ya leo. Ni taarifa ambazo zimeweza kumgusa pakubwa sana. Anasema Raila Amolo Odinga hakuwa tu ndugu, hakuwa tu rafiki, lakini alikuwa nguzo muhimu sana katika maisha yake. Anasema ni mtu ambaye anamjali sana, ni kiongozi ambaye falsafa zake ziliendana na kile ambacho alikuwa anaamini. Anasema familia yake imeweza kupoteza mwanafamilia, imeweza kupoteza rafiki mkubwa, na pia imeweza kupoteza msiri wake, maana ni mengi ambayo alikuwa anashauriana. Anasema kwa taifa limeweza kupoteza kiongozi shupavu kabisa, jasiri. Anasema rais aliishi maisha, Raila Amolo Odinga aliishi maisha ya kujitolea mwanga ili kwa ajili ya taifa kuweza kufaulu. Anasema kutoka kule alikokuwa amefungwa hadi kule ambako ameenda kujificha kutafuta afueni mpaka sasa hivi katika barabara zetu. Anasema ukiangalia katika macho yake na mwili wake alijitolea mwanga kuhakikisha kwamba kuna kuwa na mabadiliko, na yeye kwa kweli kwamba aliweza, kuna mengi ambayo aliweza kupatikana. Anasema kwa sasa hivi anamkumbuka pia kwa mchango katika katiba yetu ya Kenya, akija katika masuala ya ugatuzi ambao aliweza kuleta kwa taifa letu la Kenya. Ukija katika masuala ya uhuru wa mahakama kama alivyozungumza Pale Linus Kaikai pia ameweza kuzungumzia hapa, anasema ni mtu ambaye kwa kweli aliweza kutoa mchango kuhakikisha kwamba kutakuwa na uwazi na uwajibikaji katika nchi yetu ya Kenya. Anasema siku ambazo zitakuwa zinakuja, siku za kesho na kesho kutwa, anasema kwamba mambo yatakuwa sawa bila Raila Amolo Odinga. Kwa mjane Mama Ida Odinga, kwa wanaye marehemu Raila Odinga na kwa Wakenya kwa ujumla, kwake anawapa pole, na pia vile vile kwa kwetu ni kuweza kumwombea dua, manake pigo hili ni pigo kubwa na ni la taifa kwa ujumla. Mwenyekiti Royal Media Services Daktari SK Macharia akiwa ameweza kutoa rambirambi zake. Na tukisonga mbele pia vile vile tunajua kwamba alikuwa ni mtu wake wa karibu ambaye ni rafiki. Tuenda kwa jaji mkuu ambaye anasema kwamba ameweza kupokea taarifa hizi kwa huzuni mkubwa sana, katika kusikia taarifa za kifo chake Raila Amolo Odinga aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Kenya. Anasema kwa niaba ya taasisi ya mahakama na pia vile vile katika tume ile ya huduma za mahakama na kwa niaba yake mwenyewe anapeleka rambirambi zake kwa Mama Ida Odinga, familia nzima ya Ida Odinga na pia vile vile kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Anasema yupo nao katika kipindi hiki cha maombolezo, wakati taifa linaomboleza kuondokewa kwa nguzo muhimu sana hapa nchini Kenya. Huyo ni Martha Koome, jaji mkuu. Tukienda kwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, anasema nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Anasema tumempoteza kiongozi mahiri, mwana jumuiya wa Afrika Mashariki, mpenda amani na mtafuta suluhu, ambaye ushawishi na upendo wake haukuwa tu ndani ya Kenya bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Msiba huu si wa Kenya pekee bali wetu sote. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatuma salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Mama Ida Odinga, watoto, familia, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wote wa Kenya kwa msiba huo. Tunaungana kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie subra, faraja na imani katika kipindi hiki na ailaze roho ya mpendwa wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali pema peponi. Hiyo ndio ambayo ni risala ya rambirambi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, bado pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya katika sehemu tofauti tofauti. Na tuende tuelekee katika maeneo ya Eldoret, lakini kama tuelekee Eldoret, mwelekezi wangu ndio picha ambayo anaonyesha pale, mwelekezi wangu Ibrahim kwa mambo yalivyo. Lakini kuna swali ningependa kukuuliza tu, Linus Kaikai, kabla tuelekee Eldoret, kwa sababu umeizungumza hapa historia ya marehemu Raila Amolo Odinga, na ukitaja historia hiyo na ukitaja historia ya baba yake, unaona kwamba ni watu ambao walitangamana na watu kutoka makabila tofauti tofauti. Walishirikiana na watu kutoka Mlima Kenya, watu kutoka katika maeneo ya Maa, watu kutoka Pwani. Hasa kinachonishangaza ambacho kinachoshangaza watazamaji ni kwamba hii karata ya ukabila alafu ikatokea wapi, ikiwa miaka hiyo yote ya nyuma jamii zimetangamana bila kujali ukabila? Huu ukabila chimbuko lake hasa ni wapi?
Ukabila ni kitu kimoja cha huzuni sana katika nchi hii, na ni ugonjwa ambao ukiangalia mwanzo wake ama chanzo chake ni katika siasa zilizofuatia baada tu ya kupata uhuru wa mwaka 1963.
Naam.
Na nitajaribu kuelezea kwa kifupi kwamba ilianza na kwanza kabisa kabla ya uhuru. Tukumbuke kwamba mazungumzo ya kuleta uhuru nchini ilihusisha sehemu mbili ambazo zilitofautiana sana ki ideolojia na kimawazo. Vikundi hivi viwili vikubwa vya kisiasa vilikuwa upande mmoja ni KANU, Kenya African National Union, ambayo ilikuwa inaongozwa na Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga, walikuwa upande mmoja. Kwao kwa upande wao walipendelea siasa ama mfumo wa serikali ya central ama serikali ya katikati ambayo ina madaraka kutoka juu hadi kwenye mashinani. Upande wa kushoto kulikuwa na upande wa Kenya African Democratic Union, KADU, ambao ulijumuisha viongozi kutoka makabila madogo na Makabila hayo yalikuwa pamoja na Rais Moi ambaye ni Mkalenjin, Ronald Ngala, babake Noah Katana Ngala kutoka Pwani, kulikuwa na Masinde Muliro kutoka upande wa Waluhya. Kwa hivyo kulikuwa na msingi fulani wa kuhofu za siasa za kikabila kabla ya uchaguzi. Na ili nipate kuongeza pia, kulikuwa na delegations mbili zaidi katika mazungumzo hayo ya kwenda kwenye Lancaster huko London. Vikundi hivyo ni moja ilikuwa ni ya Wamasai ambao walikuwa pamoja wakiongozwa na kina John Keen, John Ole Konchela, Ole Tameno, Ole Sein na viongozi wengine ambao walienda London kuwakilisha swala la Wamasai. Na sababu ya kuwahusisha Wamasai of course ni sababu kulikuwa na mkataba kati ya wazungu Waingereza na Wamasai, mkataba wa mwaka 1904 na mwaka 1911. Alafu kulikuwa na kikundi kingine cha Northern Frontier District ambayo ni Wasomali. Swala of course likiwa ni pande gani Somalia, Wasomali watakuweko baada ya uhuru. Kuna Wasomali walio upande wa Kenya na kuna Wasomali walio upande wa upande mwingine. But yote haya, sahau Wasomali na wasahau Wamasai, kwa sababu sasa siasa zikawa kati ya makabila makubwa. Makabila mawili makubwa katika chama cha KANU ambayo yalikuwa pamoja katika chama cha KANU ni kabila la Wakikuyu, ikiwa na rais hakuwa rais wakati huo Jomo Kenyatta, na upande wa Jaluo ambaye ni Jaramogi akiwakilisha. Wao wakatofautiana huko London kwamba ni mfumo upi nchi itachukua. Nakumbuka kwamba hii KADU pia walikuwa wana accused, wanalaumiwa kwamba wanazungumza na wazungu. Wazungu ndio wanaambia, unajua haya makabila makubwa yatakuja kuwatawala, kuwaangamiza, kwa hivyo mtahitaji mfumo wa devolution. KADU ilisimamia devolution kwamba kutakuwa na serikali kuu, lakini pia kutakuwa na serikali ya kieneo na yote maeneo 8 ya Kenya ambayo yalikuja kuwa baadaye kuwa provinces. Akaja Jaramogi akasema, Bwana Jomo, tusicheleweshe uhuru na hii argument. Jaramogi akamwambia Jomo Kenyatta, tukubali hiyo masharti ya KADU ili tupate uhuru, tutabadilisha baadaye. Na ikawa hivyo kweli kweli. Uhuru tuliupata mwaka 1963 na katiba ya devolution, a devolved system, ambapo kwamba provinces zote 8 ambazo tulikuwa nazo zilikuwa na baraza za kieneo.
Kabla iwe mikoa.
Kabla hiyo mikoa, ilikuwa kabla hiyo mikoa ilikuwa sasa regions. Uhuru kapatikana, alafu sasa Jomo Kenyatta pamoja na Jaramogi wakaanza kuvunja ile maagano ya Lancaster na kubadilisha taratibu system. Unajua tunasahau kwamba badiliko la kwanza kabisa ilikuwa ni ile ya mwaka 1964 ambako Jomo Kenyatta akaacha kuwa waziri mkuu, akakuwa rais. Badiliko kubwa sana ambalo limekuwa kama kidonda mpaka sasa hivi, kwa sababu urais ulionekana kuwa ni kama unajua hapa governor alikuwa ndio kama waziri mkuu, governor wa Uingereza. Lakini sasa ukiweka urais, sasa urais ni kama anakuwa kama mfalme.
Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri Lina, sasa unaweza sema kwamba tofauti zilizokuwa za kisera, kimaono, kisiasa wakati huo, kuna uwezekano kuna watu wengine wameweza kuzishikilia mpaka leo ambao zimeweza kuchangia sana kadi ya ukabila kutumiwa kila wakati wa kampeni.
Sitaki kusema kwamba kuna viongozi wengi sasa hivi wanaoongozwa na sera. Viongozi wengi kwa sasa wanaongoza tu na kabila. Nafikiri kwa story yote ya 60s na hata kabla ya uhuru, ile ambayo imebebwa sana na kupelekwa mbele na wanasiasa wa sasa ni ukabila. Na ningeelezea tu sasa ilipofikia. Baada ya 64 Kenyatta akakuwa rais, sio prime minister tena. Unajua prime minister ilikuwa unakaa bungeni kama mbunge yeyote, unajibu maswali.
Kwa sababu ni demokrasia ile ya first among equals. Prime Minister ni mkubwa tu kati ya walio sawa. Sasa ikabadilika kwamba ikawa rais na rais ni above the law, kwamba ako juu ya sheria. Madaraka ikaanza kutumiwa kwa njia hiyo. But nielezee sasa ilipofika mwaka wa 66 ikawa sasa ni vita za ubabe kati ya viongozi. Na ubabe wa kwanza sasa ilikuwa ni kati ya Jaramogi na Rais Jomo Kenyatta. Na nilivyoelewa katika historia hii, na ninaweza kukosolewa na wale ambao walikuwa hai wakati huo, nilielewa kwamba upande wa Jaramogi tayari akaanza kuwa profiled wakati huo, kwamba huyu ni, unakumbuka kulikuwa na vita baridi wakati huo kati ya Urusi ambao ilikuwa ni Soviet Union, Soviet Union pamoja na upande moja, na upande wa kulia ni Marekani. Wakaanza miaka hizo watu walikuwa wanakuwa painted na hizo categorization. So wakaanza kutuma messages kwamba Jaramogi ni kibaraka wa kikomunisti.
Kibaraka fulani
Wakambandika hizo. In fact kuna wakati mwaka wa 66 ama ni wa 66 waliweka silaha kwenye ofisi yake. Hapa tu ofisi ya makamu wa rais, wakasema kwamba ameleta silaha kutoka nje. Na kabla hiyo 65 mwanasiasa wa asili ya Kigoa, Pio Gama Pinto, ambaye alikuwa ndiye mwenye sera za kisoshalisti. Na ninasema kisoshalisti si kwa njia ya kusema kikomunisti in the way ilikuwa inatumiwa kama ni kama dhambi. Kisoshalisti ambayo bado socialism iko sasa hivi, ndio siasa ya mirengo ya kushoto yote inaegemea siasa za socialisti. Pio Gama Pinto akauawa mwaka wa 65. Wakati huo hapa nje hapa Parklands mambo yakaanza, ndio damu ya kwanza iliyomwagwa katika nchi hii. Alafu Jaramogi sasa vita zake na Kenyatta zikaanza. Mwenye sera kwa upande wa Kenyatta alikuwa ni Thomas Joseph Mboya, ambaye ni kijana mdogo Mjaluo aliyezaliwa Thika, mwenye ushawishi mkubwa sana. Alikuwa na contacts nyingi huko Marekani, alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye Marekani ilikuwa inampendelea. Thomas Joseph Mboya akienda Marekani nyakati hizo, anaenda kwa Rais John F. Kennedy. Jinsi wewe unaweza enda, jinsi unaweza enda pale Kilifi kwa rafiki yako.
moja kwa moja.
Thomas Joseph Mboya, Tom Mboya, akawa mwenye madaraka mengi sana, na ndiye akatoa design ya kumkata miguu Jaramogi Oginga Odinga mwaka wa 66. Alifanyaje? Alimwambia Kenyatta, unajua hii nafasi ya makamu wa rais wa chama cha KANU tuigawe iwe kieneo, so kila eneo iwe na makamu wa rais, ili kuimwagia maji na kuiyeyusha ile uzito wa Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi na itakumbuka na tutatafuta hiyo barua fupi sana, akamwandikia rais baadaye akasema kwamba sina kazi kama makamu wa rais, naomba kuondoka. Nao nakujia upande sasa wa ukabila ulivyoingia.
Naam.
Ukabila uliingia hasa mwaka wa 69, 1969, wakati Jaramogi alipotengeneza chama kilichoitwa Kenya People's Union na wakafanya uchaguzi. Walilazimishwa na serikali ya wakati huo kwamba kama umebadilisha chama rudi kwenye uchaguzi. Wakati huo ndipo tukaanza kusoma kwamba kulikuwa na kuchukuliwa kwa inaitwaje, oath, ile kiapo, watu wanakula kiapo katika sehemu moja ya nchi kwamba uongozi usiende eneo fulani, na watu walikuwa wanasafirishwa kwenda Gatundu.
Kiapo eneo fulani,
Nafikiri kuna viongozi washaelezea katika interview zao kwamba waliona ama walishiriki katika hiyo.
zoezi hilo
Hiyo ikawa ndio dhambi yetu ya kwanza, kwamba kuna sehemu waliambiwa kwamba hawa wasiwe tena.
mwanzo.
Alafu la ziada wakati huo, Tom Mboya Akapigwa risasi akafa hapa Moi Avenue tarehe 5 mwezi Julai wa 1969. Jomo Kenyatta akaenda kufungua hospitali ya Russia, ile hospitali kuu kwa Kisumu, Oktoba mwaka huo, na kukatokea vurugu, watu wengi walipigwa risasi. Na Jomo Kenyatta kuanzia mwaka wa 69 hadi afe mwaka wa 78 hakurudi Nyanza, hakuenda tena Nyanza kabisa.
9
Ikaanza kwamba kunakuwa na a formal, ni kama rasmi kugawa nchi na kuacha sehemu fulani. Hiyo ndio original sin ya ukabila katika nchi hii.
ya ukabila
Na ukifuatilia kumekuwa na baadaye, unajua watu hupona majeraha kwa njia tofauti, na ndivyo naelezea kwamba Raila na babake Jaramogi ilibidi waendelee kubadilisha siasa zao ili kumaliza the isolation ile.
ambao waliona.
Waliona kwamba jamii inaachwa kabisa. Nyanza kwa miaka mingi haikuwa na maendeleo kwa sababu ya kikabila, na ikakuwa ni kama rasmi kwamba sehemu hiyo wachana nayo.
Lakini kimtazamo wako, labda pengine kabla tumpe nafasi Lulu kidogo aweze kutupa maoni, labda pengine kwa dakika moja, unadhani itafika mahali katika nchi yetu ya Kenya ambapo tunaweza kufanya siasa zetu tukaweza kupigana kisera, tukapigana kimaono bila kuendekeza ukabila ndani yake? Kama kweli nimesikia watu wanasema kwamba tumkumbuke labda pengine Raila Amolo Odinga, tufanye je, inaweza kutupa nafasi tukasema kama Wakenya ukabila si mzuri, na kama Wakenya tuheshimu makabila ya kila mtu, lakini isiwe ndio sababu ya kukandamiza mwingine kwa sababu ya kabila lake. Inaweza ikafika mahali tukaangaliana mimi na Linus kimaono, kimawazo, kisera bila kuendekeza ukabila ndani.
Unajua Rashid, mwaka wa 2002 tarehe 30 Disemba nilidhani tushafika hapo kama nchi. Siku hiyo ndiyo matokeo yalitangazwa ya uchaguzi wa mwaka wa 2002. Wakati huo kulikuwa na viongozi kadhaa kwenye wanaowania urais, lakini contest kamili ilikuwa ni kati ya aliyekuwa kiongozi wa NAK, that is Mwai Kibaki, na kiongozi wa chama cha KANU Uhuru Kenyatta. Nakumbuka sana nikiwa Uhuru Park, na ukirudi nyuma kidogo, tarehe 14 Oktoba mwaka huo huo wa 2002, Uhuru Park pale waliungana viongozi wengi, wale waliotoka KANU na wale waliotoka upinzani wakaungana pamoja. Alafu kukawa na ile rallying call ya Kibaki tosha. Nchi hii mwaka wa 2003 January ilikuwa katika sehemu hiyo unazungumzia kwamba unafikiri kwamba ni kama ukabila umeshindwa.
Manake tumekuja sote tofauti kando, tumeungana bila kuja.
Kila Kibaki alipata kura kutoka kila sehemu ya nchi na Uhuru Kenyatta alipata kura kutoka sehemu nyingi, nyingi za nchi. Na ninakumbuka mood ya nchi siku hizo. Nilikuwa mwanahabari huko South Africa, na nikiwa kwenye ndege kwenda South Africa, nakumbuka aliyekuwa karibu na mimi akaniambia, "Wewe ni Mkenya?" Ilikuwa hata kuna wakati walipima, kulikuwa na some survey ilifanyika, wakasema kwamba Kenyans are the most optimistic people in 2003, kwa sababu tulikuwa tuna hiyo feeling kwamba ukabila umeshindwa. Ili kujibu swali lako, hilo tu linawezekana wakiingia watu wengi wenye sera nzuri na watu wengi wenye nia nzuri katika sehemu za madaraka, kwa sababu yote yaliyopatikana mwaka huu wa 2002 yalibadilika mwezi wa 6. Kila kitu ilikuwa imesharudi vile ilikuwa, ukabila umerudi, wale waliosaidiana kuleta madaraka wote
Mejitoa
sikutoa, mnatolewa, mnakorofishana. Kwa hivyo ni tumeshakuwa hapo, na nitumie tu nafasi pia kusema hiyo peke yake ndio ilikuwa uchaguzi mzuri ambao nchi hii ishawahi fanya, uchaguzi wa mwaka 2002.
kimtazamo wako kwamba naam,
Kimtazamo yangu kama mwanahabari ambaye nimekuwa kwenye polling station na nimekuwa kwenye tallying center na nini na yote kuangalia katika chaguzi zote, tumekuwa na uchaguzi mmoja tu wenye Unasema above board, sijui kwa Kiswahili utasemaje, na huo ni mwaka wa 2002. Yote ingine hiyo ni sarakasi.
Naam, bila shaka Linus Kaikai Lulu akiweza kuchanganua safari yake ya akawa mwanahabari, akieleza jinsi ambapo ukabila uliweza kujitokeza. Anasema Wakenya wakapata nafasi nyingine mwaka 2003 kumaliza ukabila na kuuzika kabisa katika kaburi la Saul, lakini anasema miezi kadhaa tu chimbuko la ukabila likaanza tena. Tutakuwa nazungumza naye zaidi kuhusiana na mengi. Nakumbuka pia ni mtu ambaye alipata bahati ya kuzungumza na marehemu kwa dakika zake 7, lakini kuna mengi za kuyazungumza. Baadaye nitakuwa kunakuja tuyachanganue kwa kina, labda rais ama marehemu Raila Amolo Odinga alimwambiaje kuhusiana na mchakato wa Rais William Ruto na broad based government. Nafikiri hilo pia lazima waligusia, nitampa nafasi. Lakini kwanza kabisa Lulu, tukupe nafasi tuangalie Wakenya wanasemaje.
Na Rashid, vyema pia kuwajuza Wakenya ni kwamba wakati wowote kuanzia sasa tutaweza kupeleka moja kwa moja hadi ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia taifa wakati wowote kuanzia hivi sasa. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, bado jumbe za risala za rambirambi zinazidi kumiminika. Ikumbukwe kwamba Martha Karua wakati mmoja, Rashid, alikuwa ni mgombea mwenza Raila Amolo Odinga, na hii barua amempelekea Ida Odinga, mkewe mwenda zake Raila Amolo Odinga. Anasema kwamba it is with deep shock and profound sadness that I have received the news of the passing of your dear husband, father, friend and great leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Please accept my heartfelt condolences and those of many who stand with you, your family, the people of Kenya, our continent of Africa, and indeed humanity at large. Raila's illustrious career, spanning decades, towers like a colossus across Kenya and the African continent. His life was a testament to courage, endurance, and an unwavering commitment to the liberation and transformation of our nation. Few lives have been so fully devoted to the cause of justice and democracy. He bore immense personal sacrifice, spending years behind bars and away from his loved ones in pursuit of freedom for all Kenyans. That was his burden to carry. But with it came yours, Ida, and that of your entire family. The weight you have carried as his partner in both life and struggle is beyond what most can imagine, and for that Kenya owes you and your family an unpayable debt of gratitude. Ndio jumbe hii kwake Ida Odinga, ni jumbe nzuri sana kwa Ida Odinga. Lakini mbali na yeye ni kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni kinara wa DCP anasema, Baba Raila Odinga, may you rest well. To the family, your spouse, Mama Ida Odinga, and your children, my family and I join you in prayer during this difficult moment. My deepest sympathies to you and to the people of the Republic of Kenya. The Enigma Baba, the father of a democracy and a formidable hero of Kenya's second liberation, you stood tall and strong in intellect, knowledge and quest for democracy. You faced brutal regimes, brutality. You were tortured, jailed, abducted and detained severally for Kenya. When the history of Africa's Pan-Africanism is written, your chapter as the indefeatable lion of Africa will attract many readers. Ndio jumbe yake kutoka kwake Rigathi Gachagua, bado akiendelea akisema, much as we have never been on the same political side, I've had a strong admiration of Raila Odinga's art of forming and sustaining a strong political party that survived 4 general elections. I remain by his choice of quality legislatures to fly the party flag and eloquently articulate party policies and the people they represented. You are a hero celebrated home and away. You have not gone, Raila Odinga. You have just faded away. Rest in peace, Baba, and may perpetual light shine upon you forever. Na jumbe nyingine, risala nyingine ya Rambirambi ni Farouk Kibet anasema, it is with deep sorrow that I join the family, fellow Kenyans and the world at large in mourning the sudden passing of the enigma, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila will be remembered as a true champion of the second liberation and multi-party democracy, a statesman who consistently set aside personal interest for the good of our nation. Kama unavyoona Rashid, kwamba watu wote wamekuja pamoja na kila mmoja akimiminia sifa kedekede wakati ameondoka.
Naam, bila shaka risala za rambirambi kutoka kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Na pia ukiweza kuangalia kuna wale ambao wanapeleka risala za rambirambi kwa ujumla na kuna wengine wanapeleka risala za rambirambi moja kwa moja kwa Mama Ida Odinga. Na ukiangalia ni kwamba hichi kifo kimekuja wakati ambapo kuna miemko Ya kisiasa. Linus Kaikai, kumekuwa na mihemko ya kisiasa na pia jina la Raila Odinga limekuwa midomoni mwa watu katika kambi za kisiasa, wakati kwako hatima yake haijulikani, yuko wapi, yuendeleaje na kila kitu, na nafikiri kwamba kwa kiasi fulani ni kama ambaye kitasimamisha kila kitu katika ulingo wa kisiasa kwa sasa, kwa sababu kimekuwa ni kifo cha ghafla, kifo ambacho cha kushtukiza na kimeibua. Hata ukiangalia katika hizi risala za rambirambi zinachanganya, lakini kabla Linus uchangie, tuende kwa yule aliyekuwa spika na mwanachama sugu wa ODM wakati wa nyuma, tuweze kusikia Peter kumradhi, tuzungumze na Peter Kenneth kwanza sasa hivi ambaye alikuwa ni mbunge wa Gatanga, tumsikie anasemaje kwa sasa.
For those who knew him well, he was a very warm personality, very kind, very engaging. I've lost a friend. Yeah, I've lost a friend. And I really wish strength to his family, to the Almighty God to keep his soul in eternal peace.
Over 4 decades of leadership, perhaps what can you say about his leadership and the sacrifices he's made to the country?
I think the major sacrifice was on opening the democratic space for our country, which was very important because people are feeling rather choked. But more important also on his fight to decentralize state resources and also to ensure that the constitution is people-based. He loved Kenya. He loved Kenya. And even when he has made difficult decisions that people might not appreciate at the time, there were always decisions to put Kenya together.
Speaking of decisions, when is that one time you can say, as Peter Kenneth, I remember Raila Odinga showing firm leadership and stood the test of time?
If you remember at the difficult time in 2008, many of those who were with him didn't want him to form an alliance with Kibaki. They felt they needed more time, but at the time the country was burning, he was able to stand and say, Kenya first. And I sat with him on the date before he joined the current president. I sat with him. We sat and he told me of his concerns and where the country was going. And he felt that he was going to let some people down, but the country was more important. We've had very warm chats with him about Kenya, and he really believed in Kenya and making it strong. Yeah. Thank you.
Naam, bila shaka anaongea kwa hisia na amesisitiza, kuna mahali amesema alipenda nchi yake, alipenda nchi yake, alipenda nchi yake. Watu ambao ukiangalia yeye mwenyewe pia wakati mmoja alikuwa katika kinyang'anyiro cha urais, kama Peter Kenneth anasema kwamba kwa kutangamana naye ni mtu ambaye anajali taifa, ni mtu ambaye marehemu alikuwa kwa anapenda sana kila mmoja, na anasema taifa limepata pigo kuondokewa na Raila Amolo Odinga. Tukiendelea kuzungumza hapa kidogo kabla tukisubiri hotuba ya moja kwa moja ama rais akihutubia taifa kuhusiana na kuondokewa kwa rafiki yake ambaye ni mwanasiasa aliyekuwa naye kuanzia miaka ya nyuma na ambaye alikuwa ameungana naye sasa hivi katika kuweza kuleta Kenya pamoja. Tutakuwa tunakwenda kule moja kwa moja, atatupeleka kule Lulu Hassan, lakini kwa dakika chache tu kabla tuelekee kule, Linus Kaikai, kwamba tumeenda kuzungumza kuhusiana na Raila Amolo Odinga na marehemu, na wewe una bahati kwamba uliongea naye kwa dakika kadhaa, na wakati unaongea naye ndio kuna ile heka heka huku za campaign, na pia ndio ni rais na yeye tumeona picha zimetoka mitandaoni, ameonekana na Gideon Moi Ikulu, mara kidogo ameenda kule nyumbani kutembea. Lakini kabla tuzungumze, tuelekee moja kwa moja katika Ikulu ya Nairobi. Lulu, nadhani kama tuko sawa tuweze kusikiza atachokizungumza Rais Daktari William Samoei Ruto.
And we now will have His Excellency join us.
Ladies and gentlemen, His Excellency the President.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. Raila Amolo Odinga is truly a once-in-a-generation leader, a man whose ideals transcended politics and whose legacy will shape the destiny of Kenya for generations to come. A giant who towered for decades over our democratic landscape. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness. In his passing, we have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain, an unceasing servant of the people who gave his all to the promise of a better Kenya. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Ida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother Oburu Oginga, to the leadership and members of Orange Democratic Movement, and to all Kenyans who share in this immense and immeasurable loss. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are Cabinet Secretaries Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, and other ministers, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohammed, and other members of the Odinga family, Jaoko Oburu Odinga, Kevin Obio Oginga, and others. And Mama Ida herself, the family has finally decided that she will join those who will be going to recover the remains of the Honorable Raila Odinga. Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. In a political career spanning decades, Raila Amolo Odinga offered a compelling model of principled politics. And at a critical moment in our nation's journey, he always put Kenya first before individual or personal interest. May his soul rest in eternal peace. May God comfort his family. May God bless Kenya. I thank you. So, leave it there for now.
Na mtazamaji, umeweza kupata hotuba fupi lakini yenye uzito, majonzi na hisia kutoka kwa Rais Daktari William Samoei Ruto akitoa rambirambi zake kwa niaba ya familia yake yeye mwenyewe kama rais, na pia vile vile kwa wadhifa alionao kama rais kwenda kwa familia ya mjane Ida Odinga, na pia vile vile bali ya kwamba kummiminia sifa za mageuzi aliyowapigania hapa nchini Kenya, kwamba ni mtu ambaye hakuwa na makuu, hakuwa na ubinafsi, ni mtu ambaye alijitolea maisha yake kwa minajili ya taifa hili la Kenya, na kila mara palipokuwa na changamoto za hapa na pale aliweka utaifa mbele kabla ubinafsi. Na pia vile vile akatupa utaratibu wa kwamba ambaye anawakilisha, ambaye anaongoza mawaziri, ambaye si mwingine ni Bwana Musalia Mudavadi, atakuwa anaungana na wenzake ambao katika familia ni mjane mwenyewe Ida Odinga, watoto wa Oburu Odinga, na pia vile vile waziri wa madini Ali Hassan Joho, ule wa usalama Kipchumba Murkomen, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wachache Junet Mohamed, miongoni mwa wengine, ili kuelekea India kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya utaratibu kuhakikisha kwamba mwili wa mwenda zake Raila Amolo Odinga unafikishwa hapa nchini Kenya kwa taratibu zingine nazo kufuata. Lakini pia rais amekiri kwamba ameshapata mawasiliano kutoka na viongozi kutoka nchi ya India ambao wameeleza nia yao ya kwamba wanatoa ushirikiano wa kila aina na usaidizi wa kila aina kuhakikisha kwamba Raila atafikishwa hapa. Kumbuka kwamba Raila na uongozi wa India wana usuhuba, wana ukaribu. Kumbuka kila wakati anapozungumza mtoto wake Rosemary Odinga anasema kwamba alitembea kila pembe ya nchi kutafuta matibabu hadi kuna wakati akakata tamaa, lakini kuna mtu akamwambia usikate tamaa, kuna mahali India ukifika utasaidika. Na alipofika India kwa kweli alikwenda na mwanawe akapata matibabu na akapata nguvu za kuona, macho alikuwa anaweza kumchanganya kwa kiasi fulani. Kwa hiyo yeye amekuwa na ukaribu wa India na watu wa India pia wamekuwa na ukaribu naye, na ndio maana wamesema watatoa jitihada zao kuhakikisha kwamba wanahakikisha mwili unafikishwa salama, lakini pia na ujumbe kutoka Kenya unaelekea India ili kwenda kuuleta ule mwili. Na mimi na imani kwamba baada ya mwili utakuwa umefika hapa nyumbani, ndio mengine yatafika, manake huku nyumbani pia naye naibu wa rais Bwana Kithure Kindiki amepewa jukumu kukaa na jopo na kupanga mikakati ya jinsi ambayo mwili utapokelewa na jinsi ambavyo pengine tutapanga safari ya mwisho ya Raila Amolo Odinga. Ukimwangalia ndugu yake Oburu Odinga, Linus Kaikai, macho mekundu, amejaa huzuni. Ukimwangalia rais mwenyewe Daktari William Samoei Ruto amesoma kwa kujizuia, lakini amelemewa na uchungu uliopo. Viongozi waliokuwa pale wote na kwamba kuna huzuni. Ni msiba mzito, ni msiba mzito mno, sio tu kwa wanasiasa, msiba mzito kwa taifa zima kwa ujumla.
Mzito sana Rashid, na nafikiri wakati mwingine hasa nyakati kama hizi ndio utu wetu wa kibinadamu unatokea kama taifa. Unajua hao viongozi unawaona umaarufu na kila kitu, lakini pia kama tu mwananchi wowote wa kawaida, nyakati kama hizi ni nyakati za huzuni sana, na umeweza kuona kwamba rais kuanzia sauti yake, uso wake, utaona kwamba ni mambo mazito haya ambayo leo ameweza kuja mbele na kuzungumzia bila hata kumtaja Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Odinga. Ni siku nzito sana kwa taifa, na inanikumbusha misiba ya sijui nisiita kifahari, Kiswahili changu na chako tofauti kidogo. Misiba inayohusu watu wenye ushawishi ni misiba ambayo ni nzito sana.
Ushawishi
Nakumbuka nikiwa ripota huko Afrika Kusini, nikapatiwa assignment ya kwenda Dar es Salaam. Rais Julius Nyerere ambaye alishastaafu aliaga dunia nafikiri tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 99, na alikufia kule London. Nikafika Dar es Salaam mapema kabla mwili wake kufikishwa nyumbani na kuweza kuandamana nao kwa safari nzima. Msiba wa aina hii ninavyokumbuka wakati wa Nyerere unatanda, unaweka huzuni nyingi katika taifa. Maisha ya kawaida yanasimama. Nakumbuka tukitoka kwa miguu, kutembea kwa miguu kutoka uwanja wa Julius Nyerere kwenda Msasani mahali mwili wake uliwekwa, na baadaye kusafiri kwa ndege kwenda Musoma. Na unayeona kwamba ni taifa limesimama kwa sababu ya hali
na athari aliyokuwa nayo yule ameaga dunia.
athari alikuwa nayo. Nikimhoji aliyekuwa mwandani wake wa karibu Rashid Kawawa, akaniambia kwamba Tanzania haitakuwa vile ilivyokuwa baada ya Nyerere. Hivyo ndivyo alivyoniambia. Nilimhoji huko kwake nyumbani wakati huo. Unajua Rashid Kawawa alikuwa makamu wa rais wakati mmoja na pia ni rafiki mkuu wa Julius Nyerere. Nakumbuka pia kifo na mazishi ya Dr. John Garang, tanzia ambayo ilikuwa ni nzito sana kwa watu wa Sudan Kusini, kwa sababu pia walikuwa wanangoja kuapishwa kwake kuwa makamu. Alikuwa ameshaapishwa kuwa, walikuwa wanangoja sasa step zingine za kufuata. Nilikuwa na John Garang tulipoenda, aliporudi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 21, aliporudi kule Khartoum kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais. Alafu Osman Taha akaapishwa kuwa makamu wa pili wa rais. Baada ya mwezi mmoja, nafikiri hata mwezi haukuisha, ilikuwa wikendi, tukapigiwa simu kwamba ndege iliyombeba huko Uganda haijapatikana. Na ndege ikipotea, unajua ndege ikipotea hiyo ni Habari mbaya sana, kwa sababu inamaanisha kwamba kuna kitu kibaya kimefanyika. Na ndipo ikawa hivyo, nikatumwa Juba kwenda kukava ama kuleta habari za mazishi yake. Na nakumbuka ilivyowavunja roho watu. Kwa kawaida ni kama sasa hivi tu kwa safari ya Raila, nafikiri uliona pale wa Karen, maswali yanayoulizwa ni nini itafanyika kuanzia hapa kwenda mbele. Nakumbuka John Garang, mama mmoja akasema sisi tutaenda wapi kutoka hapa, kwa sababu hata uhuru wao, ile referendum ya kuitisha uhuru pia ilikuwa njiani. Na taifa ilipatikana katika njia ambayo ilikuwa ni ya kuhuzunisha sana. Leo, na nimeongea juu ya viongozi hao wakubwa aina hiyo kwa sababu tusemezane ukweli, katika viongozi wachache hapa nchini ni wachache sana wameweza kufikia viwango hivyo.
Kiwango cha marehemu Raila,
Marehemu Raila Odinga. Marehemu Raila Odinga anaweza zungumziwa in the same level, kiwango sawa na Julius Nyerere, kiwango sawa na John Garang, kiwango sawa na wanaopigania uhuru, kiwango sawa na babake, kiwango sawa na Tom Mboya. Ni watu ambao wamejitolea kupigania, tulivyosema awali, vitu ambavyo ni vya wengi kama uhuru wa wanahabari. Ulivyoona kuna mzee ameongea kutoka Nyeri hapo akizungumzia uhuru wa wanahabari.
hata uhuru wa kujieleza. Kumbuka sisi tukikua tulikuwa tunaambiwa wakati wa nyuma wazee wetu kwa ni ngumu kuzungumza, maana ukizungumza kitu ambacho sicho utakamatwa. Kwa hata ile uhuru wa mtu kujieleza na kuikosoa serikali bila kuwa na wasiwasi, wamepigania pia kwa njia moja ama nyingine.
Kuna sentensi nyingi sana hatungemaliza hivi leo hapa katika meza hii kama ingekuwa sio hiyo vita ya kupigania uhuru wa kujielezea. Na siku zinazokuja bila shaka ni siku za huzuni katika nchi hii kwa sababu ya kupita kwake kwa Raila.
Na umeona kwamba pale leo sio kama unaweza kutupeleka sehemu tofauti, lakini umeona pale kwamba rais amesema amesitisha shughuli zake zote, majukumu yake ya kiserikali kwa hivi sasa. Na pia vile vile nimeona mapema kwamba spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula alikuwa ameweza kuvisitisha vikao vya bunge, akasema watarudi saa 8:30 alafu atatoa mwelekeo bungeni saa 8:30, kwamba kuna mengi, na pia amewarai watu wengine wa serikali kwamba pia vile vile kipindi hicho tunaweza shughulika sana, lakini ni kuweza kutoa heshima ya kipekee.
Hali ya kawaida imesimamishwa. So kwa sasa nchi iko katika tunaanza maombolezi na itaathiri mambo yetu mambo ya kawaida yataathirika.
Naam. Mengi tu. Naam, Lulu Hassan.
Kwa muda wa siku 7, huku Rais William Ruto pia akieleza kwamba bendera zote ziweze kupeperushwa nusu mlingoti, sio Kenya tu hadi mabalozi. Mtazamaji, kwa hivi sasa moja kwa moja tunaelekea hadi Bomet tupate kusikia wakazi wa Bomet wana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga.
Personally, I'm disappointed with the news which I got today. We are sorry. What we want to request President Ruto, we want press conference. What I want to tell Raila Odinga, Raila, please greet for us Tom Mboya, Ong'ondo Were, Dalmas Otieno, Tom Mboya. Oh, thank you very much.
As comrades of Bomet, we are sad, we are mourning Raila Odinga Odinga. Raila alikuwa mtu mzuri, si kama Wajaluo tunamkumbuka, alikuwa mtu mzuri. Raila brought broad-based government. Hey, Kenya, we didn't have peace, so Raila decided to bring broad-based government. As comrades, we are mourning Raila Odinga.
Tumeamka tukapata kiongozi wetu amekufa. Mungu naye amlaze roho yake mahali pema. Sisi kama wenye tumebaki tushirikiane kwa kila kitu, tuhakikishe kiongozi wetu ameenda, amekufa, ameenda, amezikwa vizuri.
Today it is a sad morning that all the Bomet fraternity could not even have the audacity to speak on behalf of Raila Amolo Odinga. This is a man who has made history in the whole country. The whole world is mourning Raila Amolo Odinga.
When we heard this whole news this morning that he was no more, we really got shocked. And this was a national shock anyway for all of us. Why? Because the elder has actually assisted us in many ways, especially the Kenyan nation, by joining the government with his ODM team and other members who were not in the government. And that has really brought us a lot of peace, which indicates that the late
Prime Minister Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, really loved peace and is the father of peace. He's an icon of peace. Actually, the country has lost a great man, and all of us are going to miss him. And my own appeal is that we really say sorry for the family. We are with you at this time, and we hope His Excellency the President, being our leader, all of us, will really lead us in consoling the family and even lead the nation in giving out his national condolences.
Hii imekuwa a very sad news for all of us. Sisi wote tunamtambua Raila kama kiongozi ambaye Kenya imetegemea sana, not only Kenya but pia Afrika mzima. Kiongozi ambaye alijitoa kwa ajili ya amani, alijitoa kupigania haki za Wakenya, demokrasia, usawa. Kiongozi ambaye hakukuwa na ukabila, alileta watu wote pamoja. Kila mara alipopata opportunity aliweza kuonesha uso wa Kenya. Kiongozi ambaye alikuwa siasa za Kenya zinamzunguka, kwamba pahali ambapo anachukua ilikuwa ina determine Kenya inaenda wapi. Kifo chake kimekuja na huzuni, na pia tunajua inaashiria kipindi kingine cha Kenya. I think like we are now moving to another phase of Kenya, another space in Kenya. Na tunaomba Mungu kukuwe na amani wakati huu, pia tupate a good direction, especially kwa viongozi ambao wako sasa, waweze kuenda mbele wote pamoja ili tujenge Kenya moja. Tunaomba faraja kwa sisi sote, pia kwa jamii yake. Mungu atubariki.
Ni pigo ambalo tumelipokea kwa huzuni kubwa, na tunajua pengo ambayo amewacha itakuwa ni vigumu sana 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 kuliziba, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atupe subra, atupe wisdom ya kuweza kupokea huzuni hii kwa njia ambayo itaweza kuisaidia nchi hii kwa utulivu na amani. Kifo ni ya kila mtu, kila mtu atafariki.
Kama kanisa tunasema pole sana kwa Mama Ida na nchi yetu nzima na Afrika nzima. Tunasema pole kwa familia na tunasema pole kwa kila mmoja wetu. Tunajua ya kwamba Raila Amolo Odinga alipigania haki za wanyonge na katika maisha yake yote alikuwa anatetea wanyonge, na wakati huu alikuwa ameingia katika broad based government. Tunajua ya kwamba mchango yake ilikuwa nchi yetu iende mbele.
Naam, so dakta mtazamaji, kama unavyoona pia biwi la simanzi limeweza kugubika katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivi sasa naungana na mwenzangu Jimmy kutoka katikati mwa mji wa Nairobi atujuze mengi zaidi. Kwako Jimmy, kama unaweza kuzungumza na wawili watatu.
We have been doing rounds across the city from one corner of this, that is Nairobi. We started off on Ngong Road earlier on, just trying to assess the situation. Earlier, what we were able to see is a number of people who were making their way to the former Prime Minister's home, that is in Karen. We've been able to move around all the way to Outer Ring Road, trying to understand what the situation is like there. We understand there was a bit of disruption earlier on, just people trying to express their pain earlier on. Now, right now, we are right at the central business district here in Nairobi. This, where we're currently standing, this is right on Moi Avenue. We've been able to walk through Harambee Avenue, where there has been this group of people who have been walking around just singing and chanting and expressing their pain in the best way that they know how. It is quite deafening where I stand, and I will try to speak to some of them just to understand maoni yao ni yapi. Na sasa, madam, tunaomba utatuambia jina lako na utuambie wakati uliposikia taarifa hii. It's quite a push and pull here, Lulu, but we will try to manage it as best as we can. Naomba tusonge nyuma kidogo, naomba tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma kidogo ili tuweze kuelewana. Now, just tell us your name. Utuambie uliposikia taarifa hii, maoni yako ni yapi? Nitakushikia microphone.
Okay, kwa majina naitwa Conjestina Achieng. Mimi natoka Homa, iluonga ni Conjestina Achieng.
Tunaomba uongee na Kiswahili kwa sababu ya Wakenya wengine.
Okay. Kwa jina naitwa Conjestina Achieng. Kwa hii kifo ya Raila nimekuwa na huzuni sana. Mimi nilikuwa kwa mtandao nikasikia Raila amekufa. Sikujua ni ukweli, ikabidi nipige simu. Kupiga simu nikaambia Raila amekufa. After kufa, lakini sisi hatukuwa tunataka Raila aende washikane na Ruto, lakini tunasema kwa nini Amekufa saa hii na kitambo hakuwa amekufa.
Haya, asante kwa maoni yako. Naomba tusonge nyuma kidogo tuweze kuwapatia kila mtu atapata nafasi. Naomba tutulie kidogo, ngoja kidogo, tutazungumza na wewe. Tulia. Madam, tunaomba utueleze jina lako na utuambie uliposikia taarifa hii ya Raila. Kusema kweli ni taarifa ya kuhuzunisha. Wewe maoni yako ni yapi na rambirambi zako ni zipi kwa familia?
Naam, sadakta mtazamaji, ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa Nairobi, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kujiunga naye tena Jimmy atujuze mengi zaidi, lakini bado naarifiwa kwamba mtazamaji, risala za rambirambi zinazidi kumiminika, labda tupate mbili tatu. Na risala ya kwanza mtazamaji, kama unavyoiona katika runinga yako ndio hiyo. Na mtazamaji, kutoka kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anasema kwamba I received the devastating news of the death of the second Prime Minister of the Republic of Kenya and my dear brother, Right Honorable Raila Amolo Odinga, this morning upon my arrival at Heathrow International Airport, London, United Kingdom, where I'm on a scheduled 10-day program. Right Honorable Odinga, fondly referred to for decades as Baba by his ardent supporters, family and friends, and albeit begrudging in admiration by his most fiercest detractors, was more than an enigma. Baba was a force of nature that kept on going and going despite and in spite of the hurdles put in front of him. Ndio ujumbe wake kutoka kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Na akiendelea kusema kwamba Kenya has lost an exemplary leader, the president who won but was never declared and sworn into office. The loss of Right Honorable Raila Odinga is not only a loss to his family and country, but also to the entire African continent. I will miss my brother and friend dearly. I'm therefore rearranging my schedule of engagements in the UK in honor of my fallen brother. May God rest the soul of Prime Minister Raila Amolo Odinga in everlasting peace. Na jumbe nyingine kutoka kwa Aden Duale ambaye ni waziri wa afya anasema Kenya has lost one of its greatest sons, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila was a man whose courage, conviction and compassion defined generations. Through the storms and triumphs alike, he carried the hope of a people and the vision of a nation yet to be. For me, his passing is deeply personal. Baba played a big role in my 20-year political journey, a father, teacher and mentor who believed in my potential when few did not. Anaendelea kusema he personally inducted me as a member of Dujis in 2007, setting me on a path of service that continues to this day. My family and I remain forever indebted to him for the guidance, faith and warmth he extended so generously. As we mourn his departure, we celebrate a legacy that transcends politics, a legacy of courage, principle and unwavering love for Kenya. May the memory of Right Honorable Raila Amolo Odinga continue to guide our nation towards unity and freedom. Rest well, Baba, kutoka kwake Waziri wa Afya Aden Duale. Tupate ya mwisho. Ya mwisho ni kutoka kwa Luis G. Franceschi, anasema kwamba yeye ni Assistant Secretary General from the Commonwealth. Anasema Raila Odinga's life was a lesson in courage and reconciliation. I'll always remember his generosity of spirit at the Marlborough House, dialogue, a true act of leadership and love for his country. May his legacy of peace endure. Naam. Kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba tunaenda Embu. Risala za rambirambi bado zinazidi kumiminika, tusikie wakazi wa Embu wanayo pia kusema.
Roho yangu mimi nakuanga nimempenda sana, kwa maana hii demokrasia unaona tuna enjoy ni yeye alilete, akafungwa jela detain. Hata watoto wa siku hizi wajui detain ni nini, kwa sababu ya kupigania demokrasia. Kwa hivyo leo niko na huzuni sana. Raila Amolo Odinga hakuwa Mkenya tu, alikuwa international figure na alikuwa mwenye demokrasi Kenya. Sasa sisi ovu ile tuko nayo, nani atasimama? Nani atafunga hiyo nafasi ya Raila Amolo Odinga? Juu Raila alikuwa anasema kitu hata kama yuko kwa serikali, kitu kinajipeleka kienyewe. Kwa hivyo leo tuko na huzuni sana.
Kenya iko mahali yuko, especially democratically, politically kwa sababu ya Raila. Ukikumbuka wakati rais wa zamani Moi alipokuwa amekalia hii Kenya sana, Raila Alishikana na Kibaki wakatengeneza serikali ambayo ilikuwa ni ya umoja na wakaweza kuokoa Kenya na Kenya ikapiga many steps ahead ya development. Pia tumeona kwa serikali ambazo zilifuata ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pia ya Mheshimiwa Ruto, Raila amekuwa a pivotal person katika mambo ya kisiasa na pia kutuliza nchi, kwa sababu wakati mwingi, wakati Kenya imekuwa na furugu ama mvutano ama mambo ambayo ilileta utatawishi, mara nyingi Raila amesimama kama kigogo na tumemuona, na we want to tell the country pole sana, we want to tell the Luo community pole sana. Sio nyinyi mmepoteza, Kenya imepoteza mtu ambaye tulimwenzi.
Ni huzuni sana siku ya leo kumpoteza mzee Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wa ugatuzi, na ni huzuni sana kwa sababu amekuwa kiongozi wa Kenya na ametuonyesha mengi sana. Ametupigania ugatuzi, demokrasia, maisha yake yote amepatiana kwa uongozi wa Kenya na kupigania haki ya Wakenya. Ni huzuni sana leo, tunasema pole kwa familia, nchi yote na dunia nzima. Tunasema pole.
Ni huzuni sana kwetu. Ningependa kusema pole kwa rais wetu kwa kumpoteza mwanasiasa mwenzake, pole kwa Wakenya, pole kwa familia ya baba na pole kwa chama cha ODM kwa uzima. Asante.
Sisi kama vijana tumejifunza mengi kutoka kwake, kutoka demokrasia wakati alipoanza kupigania haki za Wakenya, wakati akiwa kijana mdogo hadi sasa amepoteza maisha yake. Tunasema poleni sana na Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante.
Asubuhi ya leo tumepikwa na butwaa na mshtuko sana kwa sababu ya kifo ya Baba Raila. Tunasema pole sana kwa familia ya Raila Odinga, na kwa niaba ya wamama wote wa Nandi County pamoja na CSO tunasema pole, wacha baba alale kwa salama.
But through the mercy of the Lord God, who brought him into being and who made him to be what he is and what he was and what he has been, has given, has taken ways of how for him to leave us. I'm very sorry for the people of Kenya. I'm very sorry for the people of the world. I'm very sorry for the people of the Luo community and particularly the family. The Lord be with him until the day we shall meet again.
Na mtazamaji, bado ni rambirambi, na pia nimeangalia aliyekuwa wakati naye mmoja kule Pentagon, Najib Balala, pia ametoa risala zake za rambirambi. Waziri wa michezo Salim Mvurya ameweza kutoa, Spika Amason Jeffah Kingi. Nyingi zitakuwa zinakuja ili kuhakikisha kwamba watu wanamwenzi kwa mitindo.
Na gavana Mombasa pia nimeona ameweza kushindwa hata kuhutubia.
Na Abdulswamad Sharif Nassir alikadhalika, watu wa karibu ambao kweli majonzi chungu zima. Lakini mtazamaji, ni siku ambayo bado kuna mengi ambayo yanafuatiliwa. Ni siku ambao Wakenya wanatoa za moyoni kuhusiana na jinsi ambavyo walikuwa wanamwenzi mwenda zake marehemu Raila Amolo Odinga, ambaye kwa hivi sasa ujumbe kutoka Kenya ukiongozwa na Musalia Mudavadi na mjane Ida Odinga, Ali Hassan Joho, Waziri Kipchumba Murkomen, Kimani Ichung'wah, Junet Mohamed wakiwa wanaelekea kule India pamoja na familia ili kwenda kuleta mwili wa marehemu Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia rais ameonekana kwamba anatoa taarifa nzito, uchungu akiwa nao Oburu Odinga uchungu. Kwa ufupi, tunatarajia mengi ambayo atakuwa yanajiri kwa sasa na kuendelea, na ni kumwombea tu.
Naam, ni kumwombea mtazamaji. Kama ulivyoweza kusikia, Rais William Ruto pia ameweza kutangaza siku 7 za maombolezi na pia vile vile akasema shughuli zote za serikali zisitishwe. Kama kulikuwa na mikutano, kulikuwa na mambo yote ambayo yaliweza kupangwa, basi yaweze kusikitishwa katika muda huu wa siku 7, na pia vile vile bendera zote zipeperushwe nusu mlingoti, sio Kenya tu bali nje ya nchi pia.
Naam, bila shaka baadaye itakuwa nampa nafasi pia Yvonne naye na wachanganuzi waweze kuzungumza mengi. Kumbuka ametajwa kama mtu ambaye hakuwa na ubinafsi, mtu ambaye alipenda taifa sana, mtu ambaye alijitolea mwanga kwa Kenya bora, alipigania mengi kwa minajili ya kwa faida la taifa, sio kwa minajili ya faida ya tumbo lake. Nafikiri ukiangalia hata hotuba ya rais imesheheni mambo hayo, rambirambi ya aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta imesheheni mambo hayo, rambirambi ya Stephen Kalonzo Musyoka imesheheni, hata vile vile ya Martha Karua. Nafikiri wote wanakubaliana kwamba alikuwa ni mtu ambaye taifa alilipa kipaumbele.
Unajua, nilipokuwa nikisoma zile rambirambi nilikuwa najiuliza iwapo nitaondoka mimi leo ama mtu yeyote aondoke, je, watu watakukumbuka vipi?
Na pia kuna funzo wakati mwingine kwamba pia tuambiane mema wakati tuko hai, ili kwamba ni vizuri unaambiwa kwamba msifu mtu aje afariki, maanake yale mazuri twamzungumzia labda watoto wake watayasikia, lakini kama angeyasikia mwenyewe katika uhai wake yangempa nguvu zaidi.
Nipe maua yangu ningali hai.
Kwa hiyo kama kuna mtu anatenda mema, tafadhali mpe maua yake akiwa bado yungali hai. Akifa tumtilie dua peke yake.
Naam, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba